Kumekuwa na sintofahamu kadhaa juzi kati hapa, kama ulipata bahati ya kupita kunako mitandao tofauti tofauti ya kijamii. E bwana, nimeona ni fresh sana mimi nikishare na wewe hii story ili mradi uweze kurefresh mind, kupunguza mawazo pia ya siku nzima ya kufanya kazi, basi uenjoy kidogo na hii story inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Unafahamu pia kumekuwa na maneno mengi sana ya mhusu Zuchu kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza bwana, nini kinaendelea? Hivi ni kweli Platnumz anaweza akakaa na Zuchu miaka yote hii kweli kimya kimya na akamheshimu kama mdogo wake kama ambavyo alikuwa ametuambia? Mimi si maneno yangu haya bwana, haya ni maneno ya wananzengwe tofauti tofauti ambao nimepitia comment zenu na vitu kama hivyo hapo. Lakini nikiachana na hizi comment tofauti tofauti, ninayo story pia ambayo inamhusu Platnumz pamoja na Zuchu. Unafahamu kuna picha ama nadhani inawezekana hujapata bahati ya kuiona kutokana na ubizi wa kazi na vitu kama vile pale, basi mimi nakurahisishia kukupa hii story. Kuna picha ambayo aliposti Diamond Platnumz na alimposti bibie Zuchu. Maajabu si picha ambayo ilipostiwa, ajabu ni picha baada ya kupostiwa Platnumz akatia vikopa kopa pale chini na ni vya mapenzi, unajua malavulavu fulani hivi. Sasa maswali yakaanzia hapo. What alikuwa anamaanisha nini huyu jamaa mpaka akaposti hii picha alafu ikawa ina makopa kopa hivi? Yani why ameposti picha ya Zuchu ambaye anamuita kama mdogo wake? Sasa maswali yakawa mengi sana. Mimi nafahamu inawezekana ni mapenzi tu ya kawaida kwamba ni mdogo wangu nimekuzimia ama nimeizimia hii picha and then nimeamua kuiposti hapa, lakini kwa wananzengwe nafahamu hii kwenu haijawa kitu ya kawaida, mmeipa ukubwa sana hii kitu ambayo ameifanya Platnumz Diamond, japokuwa yeye kama yeye hajaongea kitu. Na unafahamu pia Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanajua vizuri sana kucheza na akili za watu wengine tofauti na sisi ambavyo huwa tunamchukulia. Sasa ukiachana na ile tension kubwa ambayo watu wanaichukulia ama watu wanazungumza kwamba inawezekana mtu mzima Platnumz akawa anapita na bidada Zuchu, basi ameamua kuchukua ile tension na kuposti picha ambayo ameiwekea makopa kopa. Unajua, ukifuatilia peji za ma superstar tofauti tofauti huwa unakutana na picha, na ukikuta chini kuna kopa fulani hivi, hii alama fulani kijiua cha I love you. Ukikikuta pale basi unakuta ni Billnass maybe amempost Nandy, kama ni Harmonize kamposti Kajala, kama ni Diamond Platnumz enzi zake basi kamposti Tanasha, Zari enzi hizo au vipi bwana. Sasa ni kazi sana kuona imepostiwa picha alafu umewekewa hiki kipicha kwa rafiki, yani mara nyingi na kwa si kawaida sana. Ama wale wazee wa kutaipu hichi kialama cha like Insta, mnaelewa nini namaanisha. Sasa Diamond Platnumz ameweza kutupostia picha na baada ya picha akatuwekea kikopa kopa cha mapenzi ambacho kiukweli watu wanajiuliza nini ambacho kinaendelea. Story ni kubwa mtazamaji kuliko ambavyo mimi nazungumzia hapa. Kuna watu wanaamini Diamond Platnumz huenda amekubali ama ana malengo na mpango wa kumuoa ama kuishi na Zuchu, licha ya kwamba amekuwa kimya muda mrefu, haongei wala hazungumzi. Kumpenda mtu unaamua wewe bwana, hakuna ambaye anakupangia. Sasa inawezekana mtu mzima ana huu mpango wa kuishi na Zuchu, lakini hajaamua kuiweka public sana, kwa sababu madhara ya kuweka mahusiano public Platnumz mwenyewe anayafahamu na amepitia muda mrefu. So sasa hivi inawezekana amejifunza vitu vingi sana kupitia haya mahusiano na ameamua kuendelea na maisha yake yeye mwenyewe ambayo anaamini itakuwa poa zaidi ya hizi kelele ama kupostiposti sana mahusiano yake kunako mitandao hii ya kijamii. Mimi kwa upande wangu sioni kama ni mbaya ama ina matatizo yoyote. Sijui mtazamaji kwa upande wako unaichukulia vipi na unaiweka vipi hii hapa. Mimi natumai ama nategemea comment yako nipite nayo and then nitaifanyia kazi kwa ushauri pia, kwa yale ambayo nayaona kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwangu kama lakini pia na uongozi mzima wa Gospel Rock tutafanyia kazi comment zenu tunazipitia, na tunashukuru sana kwa wale ambao mnashiriki ama wanafamilia wa Gospel Rock. Tuendelee kushirikiana fresh sana ili mradi siku ziende poa, au vipi bwana? Huyu anaitwa Diamond Platnumz, lakini pia bila kumsahau bidada Zuchu, msanii wa kwanza kupatikana ama kutokea WCB. Bwana, inawezekana siku moja kwa shemeji, tutegemee yote yanawezekana, ya Mungu mengi, au vipi? Time nyingine itakuwa fresh sana mtazamaji.